Ya kwenu lakini imeayuka ya.
Matokeo.
Unadhani ubora wa wapinzani wenu ndio umesababisha mpoteza mchezo ama bahati haikuwa kwenu leo?
Bahati haikuwa kwetu. Mechi zinaonekana zimekaa kimaagizo zaidi hizi.
Una maana gani?
Na maana kwamba tumecheza mpira mzuri, lakini tumefunga goli, tunaambiwa offside na ni goli la wazi kabisa linaonekana. Wewe pale uliona kuna offside?
Goli la Kibu offside kama mimi nilivyoona.
Mtaalamu wako wa mpira pale kuna offside? Eh?
Nimesema sio refa lakini mimi naona offside.
So offside. Kwa sasa inakuwa kama ni mechi ya maagizo. Sioni umuhimu wa kuwa na dabi ya ushindani wakati kunakuwa na mwamuzi ambao sio fair. Tunapambana tucheze kadri tuwezavyo, lakini mwisho mbona la kwa walivyoenda sile goli tumejifunga pale. Lakini wamekoa goli. Mbona yakoa kusema kwamba ni offside au tofauti? Kwa hiyo tumepokea kimchezo, lakini inafika mahali tunaumia. Hizi mechi za dabi zisiwe ni mechi za maagizo. Tucheze mpira, tushindane, tuonyeshane ubavu wetu, dakika 90 ziamue nani mshindi. Mwisho wa siku kila siku tunacheza, unashinda goli, unaambiwa offside. Tumepata clear penalty karibia mbili. Refa anatoa nje, anakuambia goal kick. Huu sio mpira huu. Yeah.
Mimi nimepoteza goli dakika za jioni. Tueleze moment ilivyokuwa ama tayari baada ya kuona kama unavyosema ikawa imekutoeni kwenye reli.
Moment ilivyokuwa nimeumia. Sikutarajia kwamba tutafungwa tena na mtani wetu. Ndio maana nakwambia nakuja kwenye dabi nikiwa naamini kwamba ligi ni ya ushindani. Ligi ni ya wazi, ligi inaonekana. Lakini mwisho wa siku kila siku tutacheza, tunapambana. Timu yangu mimi naipongeza, imecheza vizuri, tumetengeneza nafasi nyingi. Tumepata goli moja, wakatuambia nini? Wakatuambia offside. Penalty tumepata, wametunyima. Mwisho wa siku tunakuwa tunaingia kwenye mashindano ila wanatukatisha tamaa.
Kuumia kwa Kagoma ni kama kuliwavuruga.
Sidhani kama kulituvuruga, wachezaji ni wengi, wengine wameingia. Lakini tu changamoto ilikuwa moja, kipindi cha pili tunataka tucheze na double striker. Mwalimu kakosea, kamchelewesha Mukwala. Ateba alikuwa muda mwingi peke yake kama hawezi, yani anakuwa kama anazidiwa. Nguvu kubwa, kazi nyingi, wa kumsaidia hamna. Kwa hiyo mwisho wa siku kipindi cha pili kinahitaji double striker. Amekosekana, wenzetu wamepata ile goli lao la Saida Kalawe, wameenda, basi tumenyimwa goli la wazi, tumenyimwa penalti, tunaondoka. Ila watambue kwamba kama hakuna umuhimu wa dabi na wa ushindani, sioni kama ina maana mvuto ule wa kuita watani wa jadi. Tunacheza vizuri, tunapambana, tunapata nafasi, tunashinda, wanatutoa mchezoni. Tutafute waamuzi ambao wanajua mpira, sio waamuzi wa staili.
Kuna watu wanamlaumu Pinpin, wanahisi kama amekosea namna alivyocheza ule mpira.
Pinpin kaucheza ule mpira ukatoka pembeni, ile wakati wanang'ang'ana kurudisha ndani, bahati mbaya wakajifunga, lakini alikuwa amepiga ile pasi ya mwisho, nafikiri ndo huyo Maxi Mpia Nzengeli, kwa ndo kapewa goli. Kwa hiyo sishangai goalkeeper kapambana, save nyingi kazifanya. Kwa hiyo ile ya mwisho ya kuwa goli ni mistake tu imetokea.
Alama 5 tayari mtani anazo kibindoni. Unazungumziaje mbio za ubingwa?
Mbio bado tunashindana, tunapambana, mechi ya sita, bado mechi ni nyingi sana. Kwa hiyo sina la kuzungumza sasa hivi kwenda mbio za ubingwa, bado tunapambana, tunajitafuta. Kikosi ni kipya kinaendelea kujipanga, kujipata. Kwa hiyo tuangalia mbeleni tumewin na kitu gani.
Ateba kashamjua Baka sasa.
Sio kashamjua Baka. Ateba kacheza vizuri, striker mwenye nguvu. Katengeneza nafasi kadhaa. Japo kama vile nilivyokuambia, kipindi cha kwanza baada ya mwalimu kuona zile mistake zilizokuwa zinatokea, nafikiri kipindi cha pili ilikuwa ni muda muafaka wa mapema sana kucheza na double striker. Lakini kwa yeye hakuliona hilo. Kwa hiyo sishangai. Tutajipanga kwa wakati mwingine.
Sawa, shukrani.
Thank you.